La bei ya mafuta kote nchini limekuwa gumzo miongoni mwa wafanyabiashara na wale wanaotegemea mafuta kwa shughuli zao za kila siku. Wengi sasa wameiomba serikali kuzingatia maslahi yao, wakisema hali ya maisha imekuwa ngumu zaidi kufuatia upungufu wa mafuta baada ya kuongezeka kwa bei za bidhaa nchini Kenya. Moses Akech ametuandalia taarifa hiyo.
Madereva na wahudumu wa bodaboda kote nchini walifika katika vituo ili kununua petroli au dizeli. Wengi wao walikataliwa na wahudumu kwa kukosa mafuta kabisa. Ongezeko la gharama ya mafuta katika ukaguzi wa EPRA kwa mwezi wa Machi tarehe 15 hadi Aprili 14 lilizua wasiwasi miongoni mwa Wakenya ambao hawakuwa na chaguo lingine ila kuchimba zaidi mifukoni, huku bei za bidhaa zikipanda, hali inayoacha wahudumu mbalimbali kusimulia changamoto zinazosibu kwenye biashara zao.
Imagine saa hii nimetoka Chebukwa kwa shilingi 50, nakuja hapa Bungoma, najua niko nakuja kuweka mafuta ya shilingi 50, then nipate mtu at least nirudi na yeye nipateko hata kama ni 50 tena. Nakuja hapa kupata hakuna mafuta. Wakati kwenye unapata mafuta unaweza pata mafuta hapo kwa shilingi 100, 140. 140 tena wanakuwekea pressure. Hapo sasa tumeshindwa, tunaenda wapi? Serikali tusaidie.
Bei ya mafuta ni shida kubwa zaidi. 140 ukienda mahali pengine ni 150 ama 140, 149 ama karibu 150. Sema tu ni 150 na ukipata mafuta. Na mafuta yenyewe uwekewi yote. Ya kwanza kuanzia 1 up to 100 ama 90 hiyo ni pressure. The rest hiyo ni mafuta. So ni ameza ukibeba mtu toka hapo ende naye Bumula, kurudi unasukuma mafuta. Hakuna mafuta kweli. Ndugu yetu kwa tunaenda wapi? Ni ngumu sana hii maisha. Tunaumia.
Muungano wa maduka ya petroli nchini POK umehusisha uhaba wa mafuta kutokana na sababu kadhaa ambazo zimeleta hali mbaya ya biashara. Wakenya sasa wameomba serikali kuingilia kati na kuwafikia maslahi ya Wakenya.
Mimi shida zangu ni kubwa sana.